Kipindi cha neno la pili, na tutasoma kitabu cha Zaburi 146 na nitasoma yote. Kitabu ni cha Zaburi 146 na nitasoma yote. Haleluya.
Amen.
Ee Bwana, nafsi yangu msifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, huurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Israeli, kizazi hata kizazi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni asante kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya neno lake. Haleluya. Maandiko tumesikia mwandishi ameanza kusema, e nafsi yangu umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninamoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Haleluya. Napendezwa na hiyo maneno ya mwandishi kwamba atamsifu Bwana muda anamoishi na atamwimbia Bwana wakati hako hai. Haleluya. Unajua mwandishi hajasema atamwimbia Bwana wakati atajenga nyumba. Haleluya.
Amen.
Hajasema atamwimbia Bwana wakati atapata ngari. Hajasema atamwimbia Bwana wakati atapaa suti mzuri. Haleluya. Hajasema atamwimbia Bwana wakati atapata chakula. Mwandishi amesema nitamsifu Bwana muda ninamoishi. Nitamsifu Bwana na nitamwimbia Bwana wakati niko hai. Haleluya. Hivyo maandiko inatuambia namna gani? Eti kumtumikia Bwana, kile kinahitajika tu ukuwe nacho ni uhai peke yake. Haleluya.
Amen.
So long as uko hai, maandiko inasema unaweza kumtumikia Bwana. So long as uko hai, maandiko inasema unastahili kumuimbia, unastahili kumsifu, bora tu uko na uhai. Haleluya. Si vile vitu ambao Bwana amekupatia, si watoto ukuwe nao ndio uweze kumtumikia Bwana. Haleluya. Eti ni wakati tu unaishi, bora tu uko uhai, eti uko na kila kitu na uko na sababu ya kuweza kumtumikia Bwana. Haleluya. Hivi maandiko Mungu anajaribu kutuambia namna gani? Kile Bwana anajaribu kutuhimiza ni kwamba sasa si mambo na zile vitu tunahitaji eti ndio tupate ruhusa ya kumtumikia. Si mambo na kile unahitaji eti ndio utapata ruhusa ya kumtumikia Bwana. Bora tu utaamuka ukute uko hai, ukute hakuna mahali panakusumbua, wewe una sababu ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Kuna watu saa hizi wako hospitalini, wangetaka kumtumikia Bwana lakini hawawezi, ni kwa sababu wamelazwa. Haleluya. Wewe umepewa uhai na Bwana, licha ya kwamba hauna ngari, licha ya kwamba hauna ploti, licha ya kwamba hauna mke, licha ya kwamba hauna mume, licha ya kwamba hauna watoto. Haleluya. Uko na uhai na unaishi. Haleluya. Na kama uko na uhai na unaishi, maandiko inasema wewe unastahili kumtumikia Bwana. Haleluya. Kwa hivyo kumtumikia Mungu wetu si wakati tutakuwa na vitu, ni ujizoeshe kumtumikia Mungu wakati wowote. Haleluya.
Maandiko imetuambia kwamba yeye ndiyo hupatia watu wake chakula. Haleluya. Eti Bwana huwapa chakula. Haleluya. Huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki. Haleluya. Eti vitu hivi vyote ni Mungu anatenda. Kama utakuwa na njaa, ni Mungu ataanza kukupa chakula. Kama umefungwa, ni Mungu anaweza kukufungua. Kama moyo wako umeinama, ni Mungu anaweza kukufanya ukainamuka. Haleluya. Kama wewe ni kipofu, ni Mungu anaweza kukupatia macho. Haleluya.
Amen.
Hivi hakuna chochote tulicho nacho, hakuna chochote tutapata bila kupokea kutoka kwa Bwana. Na ndiyo maandiko pale mwanzo tukaambiwa kwamba kila kupata kuzuri, kila kipeanacho kilicho kizuri kinatoka kwa Bwana. Haleluya. Hivyo kama tutapata kuweza kufunguliwa, tutafunguliwa wakati tutakaa kwa Bwana. Haleluya. Kama tutapata chakula, tutapata chakula ni kwa sababu ya kukaa kwa Bwana. Kama tutaanza kuona kwa mambo hata ya rohoni, tutaona ni kwa sababu ya kukaa kwa Bwana. Ni kwa sababu kila kipeanacho kizuri kinatoka kutoka kwa Bwana. Na kwa hivyo maandiko ikatuambia Bwana huwapenda wenye haki. Haleluya.
Amen.
Hivyo kama Bwana atakupenda, ni wakati utakuwa mwenye haki. Na kukuwa mwenye haki ni kuweza kutambua hakuna chochote uko nacho kisichotoka kwa Bwana. Kukuwa mwenye haki ni kuweza kutambua chochote utakachokihitaji ni wakati tu kitatoka kwa Bwana. Haleluya. Maandiko ikatuambia hivi, kama tutatambua namna hiyo, ni tuweze kumsifu Bwana. Hivi kama tutatambua namna hiyo, ni tuweze kumwimbia Bwana hata wakati ambao hatuna vyovyote. Haleluya. Wakati huu unasema maisha ni magumu, wakati huu unasema labda umefungiwa nyumba, wakati huu unasema labda nimekosa chakula, wakati huu unasema labda watoto wangu ni wagonjwa, wakati huu unasema labda nimekosana na huyu na yule. Hali inakaa si hali tena katika maisha yako. Maandiko imetuambia kwamba unastahili kumsifu na kumwimbia Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu hata kama hayo yote yamekaa namna hiyo, kuna kitu moja Bwana amekupatia ambacho ni uhai. Haleluya. Eti nitamsifu Bwana, nitamsifu Bwana muda ninamoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Haleluya. Hivyo bora uko uhai, unastahili kumwimbia Mungu wako. Bora uko uhai, unastahili kumsifu Bwana. Haleluya. Wachana na kusema eti hujakula sijui nyama muda mrefu. Haleluya. Najua kuna mwingine anaweza kosa kumwimbia Bwana eti ni kwa sababu amekula sukuma wiki mzima. Haleluya. Mwingine unakuta amekataa kwenda kanisani, amekataa kumsifu Bwana ni kwa sababu tu amekosa pesa ya kulipa nyumba. Haleluya. Mwingine anakataa kwenda kanisani ni kwa sababu jirani ameamuka wakakosana. Haleluya.
Amen.
Zile visababu watu wanatoa eti ndiyo sababu hawajamtumikia Bwana. Mungu akiangalia anaona ni sababu hakuna. Haleluya. Unawezaje kosa kwenda kanisani eti ni kwa sababu tu jirani amekukosea? Unawezaje kosa kwenda kanisani eti ni kwa sababu hata labda mhubiri amekukosea? Unawezaje kukosa kwenda kanisani eti ni kwa sababu bibi yako ama bwana yako amekukosea? Unawezaje kukosa kwenda kanisani eti ni kwa sababu mtoto wako amekukosea? Haleluya. Sababu ambao hasiko. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia kama uko uhai, mambo hayo unafaa kutenda.
Haleluya. Unafaa kupatikana kanisani bora tu uko na uhai. Haleluya. Kukosa kiatu si sababu ya kutoenda kanisani. Kukosa kuvaa suti si sababu ya kutokuenda kanisani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kukosa chakula hiyo si sababu ya kusema hautaenda kanisani. Maandiko imetuambia bora tuko uhai tunastahili kumsifu na kumwimbia Bwana. Haleluya.
Amen.
Bora Mungu anaona uko uhai, hiyo ni sababu tosha ya kukutarajia kuona kanisani. Haleluya. Hivyo sijui zile sababu umekuwa ukitoa, zile sababu umekuwa ukipea Mungu, kama zinaweza kukubalika kwamba ni sababu kamili usimtumikie Bwana. Haleluya. Haleluya. Eti nitamsifu Bwana muda ninamoishi. Eti nitamwimbia Bwana bora niko na uhai. Haleluya. Heri ukaseme hivyo siku ya leo na ukaweza kuamini hivyo siku ya leo, ukajue bora uko uhai unastahili kumtumikia Bwana. Ni kwa sababu hata kama utakosa kumtumikia ndio uweze kutafuta pesa. Maandiko inasema kwamba hapendaye fedha hata shimba fedha. Haleluya.
Amen.
Hivyo hata kama ni pesa unahitaji sana, ukatae kwenda kanisani ndio utafute pesa. Nataka nikwambie mpendwa, hakuna wakati utashimba pesa. Haleluya. Maandiko imetuambia kwamba leo anawapatia chakula wenye njaa. Hivyo hata kama ni njaa uko nayo sana, kulala kwa nyumba ukose kwenda kanisani haitafanya uweze kupata chakula. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu kwenda kumtafuta Bwana na kukubali kumtumikia, hiyo ndio inaweza Bwana akupatie hiyo chakula. Kwenda kanisani, kukubali kutumikia Mungu, hiyo ndio inaweza fanya Mungu aweze kukupatia kuridhika na pesa uko nazo. Haleluya. Ni wengi wako na pesa mingi, lakini kwa sababu hawana Mungu katika maisha yao bado wanateseka. Haleluya.
Amen.
Wengi wako na magari mengi, lakini kwa sababu hawana Mungu katika maisha yao bado wanateseka. Haleluya. Wengi wamejenga manyumba kila mahali, lakini kwa sababu hawana Mungu bado wanateseka. Kuna wengi unaona hapa nje, unaona vile mtu anakaa maisha mazuri, lakini ukimfuatilia sana unakuta huyo mtu analia kila siku. Haleluya. Ni kwa sababu baraka bila Mungu haiwezi ikakupatia amani. Mali bila Mungu haiwezi ikakupatia amani. Maandiko Mithali inasema baraka za Bwana utajirisha na wala hachanganyi huzuni naye. Haleluya. Kama kuna utajiri utapata, kama kuna baraka utapata ikufurahishe, ni baraka utapata ukiwa katika hali ya kumtumikia Bwana. Baraka utakaopata ukiwa katika njia za kumpendeza Bwana, hiyo ndiyo baraka inaweza kudumu vizuri. Haleluya. Ni kwa sababu kitu chochote bila Mungu huwa ni kwa uchungu tu. Haleluya. Hivyo maandiko ikatuambia tukubali kumtumikia Bwana bora tu tunaishi. Haleluya. Ni kwa sababu hizi vitu vingine vyote ni wakati tutamtumikia Bwana, ni Mungu wetu atakuja na aweze kuturidhisha nasi. Haleluya. Labda umefungwa, utafunguliwa tu wakati utakubali kumtumikia Bwana. Ni kwa sababu maandiko imetuambia huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, Bwana huwafungua waliofungwa. Haleluya. Eti hata kama umeonewa, Bwana ndio ufanye hukumu kwa watu ambao wameonewa. Haleluya. Yawezekana labda kwenyu upendo, yawezekana labda mahali unakaa upendo. Haleluya. Eti Bwana ndio ufanyia hukumu wao wanaoonewa. Hivyo kama unaonewa, Mungu wetu ndio anaweza kukufanyia hukumu. Haleluya. Kujitetea na kusema vile uko mzuri hakuwezi kukafanya ukaitwa mzuri. Haleluya.
Kutenda mambo mazuri eti ndio watu wakupende, kuwapatia hata vitu vyako ndio wakupende. Kama hauna Mungu haiwezi kufanya ukapendeka. Haleluya! Ni kwa sababu ni Mungu anafanyia hukumu walioonewa. Akatuambia kwamba yeye ndio anaowafungua waliofungwa. Haleluya! Hivyo haijalishi ni kifungo cha namna gani, kama uko katika kifungo, ni Mungu tu anaweza kukufungua wewe uliofungwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maandiko ikatuambia Bwana huwafungua macho waliopofuka. Haleluya. Heri Bwana akufungue macho siku ya leo, ukaanze kupata kuona mara tena. Wewe ambao unatazamia vitu za ulimwengu mpaka zimekufanya ukafungika macho, labda umetazamia kazi yako mpaka ikafika mahali ikakufanya ukafungika macho. Labda umetarajia watoto wako wakusaidie, ukafika mahali ukafungika macho. Labda unaangalia wazazi wako wakusaidie, ikafika mahali ukafungika macho. Haleluya! Bwana na akufungue macho siku ya leo. Ni kwa sababu maandiko imetuambia yeye ndio wafungua macho waliofungika macho. Haleluya! Hivi kuna watu wanaona vizuri na macho ya mwili, lakini Mungu akiwaangalia anaona bado wamefungika macho. Haleluya!
Amen.
Akatuambia yeye ndiye awezaye kufungua macho waliofungika macho. Haleluya!
Amen.
Maeneo ambayo umefungika macho, Bwana na akupatie neema siku ya leo, akaanze kukufungua macho, ukaanze kutambua mambo haya tunayoyasema siku ya leo. Haleluya! Ni kwa sababu ni wakati uko na uhai unaweza kumtafuta Bwana, na wakati utamtafuta Bwana utaanza kupokea vyote. Haleluya! Si wakati utajisumbua na kufanya kazi sana, hiyo sio ile utafanya uishi mzuri. Haleluya! Kama pesa ingekuwa inapatwa na watu ambao ndio wako na bidii. Haleluya! Watu wengi wanafanya kazi ngumu sana, wangekuwa wamepata pesa mingi. Haleluya! Kuna watu tunaona wanafanya kazi hata za mikokoteni. Haleluya! Wengine unakuta ile mizigo wanabeba ni mizigo mizito sana, na sisemi ni kazi mbaya. Haleluya! Ila wangekuwa na pesa mingi kuliko wewe, lakini Bwana amekujalia, unakuta ufanyi kazi mingi, lakini unapata fedha. Haleluya! Hivyo ndio tunaambiwa siku ya leo, ili tuweze kupata mali, si wakati tutajisumbua, ila ni wakati tutakuwa na wakati na Bwana. Haleluya! Wakati utakuwa na wakati wa kumtafuta Mungu, wakati utakuwa na wakati wa kumsifu Bwana, kwenda kutafuta uso wake. Bwana ndio anakuja anakubariki. Haleluya! Maandiko inasema vizuri kwa kitabu cha Mhubiri, si wenye mbio wanashinda katika michezo, na hata si wenye bidii wanapata mali. Haleluya! Ila ni bahati Mungu anaachilia kwa maisha ya mwanadamu. Haleluya! Hivyo kama utapata chochote, huwa ni neema ya Bwana imeachiliwa. Ni kwa sababu ametuambia kama tutakuwa na njaa tukule, ni yeye anapeana chakula. Eti kama tutakuwa tumeonewa, ni yeye anakuja anatupatia hukumu. Eti kama tutakuwa tumefungwa, ni yeye atakuwa anakuja anatufungua. Eti kama tutakuwa vipofu, ni yeye atatupatia kuona. Haleluya!
Amen.
Maandiko ikatuambia kwamba Bwana wainua walioinama. Haleluya!
Amen.
Hivyo hata kama utakuwa umeinama, kuinama ni wakati moyo wako umekosa tumaini. Haleluya!
Amen.
Wakati umevunjika moyo, kama utainuka tena, eti ni Bwana atakupatia kuinuka tena. Haleluya! Na maandiko ikatuambia kwamba huyo Bwana huwapenda watu wenye haki. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, nitukubali kukuwa watu wa kutenda haki, nitukubali kumtafuta Bwana licha ya mambo yanayotuzunguka, licha ya mashughuli mengi, tukubali tupate wakati wa kumtafuta Bwana. Haleluya! Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, Hurudia udogo wake, siku hiyo mawazo yake hupotea. Haleluya. Eti msiwatumainie wakuu na msiwatumainie wanadamu wowote. Haleluya. Hivyo mkuu hawezi akakupatia haja ya moyo wako. Haleluya. Hata kama unaweza kutumainia rais wetu, hata akuwe rafiki yako, kama hauna Mungu hawezi akaridhisha moyo wako. Haleluya. Maandiko ikatuambia tusitumainie wakuu wala binadamu awaye yoyote. Haleluya. Hivyo mbunge wenu hawezi akafanya ukaridhika na maisha haya. Haleluya. MCA wenu hawezi kufanya ukaridhika na maisha haya. Mchungaji wenu hawezi kufanya ukaridhika na maisha haya. Haleluya. Mzazi wako hawezi kufanya ukaridhika na maisha tunayoishi. Ni wakati tutamtumainia Mungu. Haleluya.
Amen.
Maandiko imetuambia eti tusitumainie wakuu wala binadamu awaye yoyote. Ni kwa sababu maandiko imetuambia eti huyo anakuwa kwa muda mchache na anarudi anatoweka, na pumzi yake inatoka na mwili wake unarudia mchanga. Haleluya. Hivyo unaweza kutumainia kama rais, muda wake tunajua unaisha 2022. Haleluya.
Amen.
Hivyo muda wake uko na kikomo. Kama ulikuwa ndiye umemtegemea, wakati atatoweka, sijui utategemea nini. Haleluya. Wakati utamtegemea mbunge wako, wakati atatoka kwenye kiti, sijui utategemea nini tena. Haleluya.
Amen.
Wakati utategemea mhubiri wenu, labda ame mahali unaishi, sijui utategemea nini tena. Haleluya. Kwa hivyo ni makosa kuweka matumaini yetu kwenye vitu vinavyoonekana. Haleluya. Hivyo maandiko ikatuambia tusije tukategemea wanadamu, bali tukaweza kumtegemea Bwana.
Amen.
Haleluya. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Haleluya. Eti heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Haleluya. Eti kwa Mungu peke yake. Wakati tutakubali kuwa msaada wetu ni kutoka kwa Mungu peke yake, maandiko inasema kwamba mtu ambaye anamtegemea Bwana peke yake, huyo mtu ako heri. Haleluya. Heri ni kusema kubarikiwa. Hivyo kubarikiwa ni mtu ambaye anamtegemea Bwana. Kubarikiwa ni mtu anayefanya Mungu kuwa tumaini yake. Haleluya. Maandiko imetuambia yeye hushika haki milele, ni kwa sababu yeye ndio alifanya mbingu na nchi na akafanya bahari na vyote vilivyomo. Haleluya. Hivyo kama yeye ndio amefanya mbingu na nchi, matunda yote ya nchi wakati unamtumainia unaweza ukayakula. Haleluya. Furaha yote inapatikana ulimwenguni unaweza kuipata kama utamtegemea Bwana. Ni kwa sababu maandiko imetuambia yeye ndiye alifanya mbingu na akafanya nchi na akafanya bahari na vyote vilivyomo ndani yake. Haleluya.
Amen.
Hivyo hata kama ni utajiri wa baharini utaweza kukusaidia wakati unamtegemea Bwana. Haleluya. Kama ni utajiri wa nchi kavu utaupata wakati utamtegemea Bwana. Haleluya. Maandiko ikatuambia vizuri eti yeye hushika haki yake milele. Haleluya. Hivyo haki ya Mungu wetu haina kikomo. Mungu hutenda haki hata milele. Haleluya. Na ni kwa watu ambao wanamtegemea na kwa watu ambao wanamfanya kuwa tumaini lao. Haleluya. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Haleluya. Ati Bwana huwahifadhi wageni na huwategemeza yatima na mjane. Haleluya. Mungu akapeana watu mahali pale ambao wanakaa wana tumaini lingine. Ni kwa sababu wakati utakuwa mgeni, utakuwa huna tumaini mahali pengine popote ila kutoka kwa Bwana. Wakati mtu ni mjane, huwa anategemea Bwana peke yake. Wakati mtu ni yatima, huwa anategemea Bwana peke yake. Haleluya. Na maandiko inatuambia kwamba Kwa sababu ya kuweza kumtegemea, huwa anawasimamisha na huwa anawatengemeza. Haleluya! Hivyo maandiko ikatuambia Bwana atamiliki milele, Mungu wako he Israeli, kizazi hata kizazi. Haleluya! Hivyo Mungu wetu anamiliki milele. Maandiko imetuambia kwamba wakuu wanafika mahali wanaondolewa, mwili inarudi kwa mafumbi na uhai inarudia mwenyewe. Haleluya! Hivyo kutegemea mwanadamu yoyote, tukaambiwa kunafika mwisho, ni kwa sababu hata huyo unamtegemea peke yake, hata yeye ako na mwisho wake. Haleluya! Ila maandiko ikatuambia wakati tutategemea Mungu wetu, Mungu wetu hana mwisho, eti ni Mungu wa milele na milele. Haleluya! Na si ni heri basi kuweka tumaini letu kwake, ni kwa sababu yeye ndio anaishi milele na milele. Haleluya! Wakati unamtegemea Bwana, hata wakati utatoka ulimwengu huu, hutaweza kumtegemea tena na utamuona tena. Haleluya! Lakini wakati utategemea mkuu, wakati ataondoka, hautamuona tena. Haleluya! Hivyo wapendwa watu wa Mungu, ni heri tuweze kumtegemea Bwana na tuweze kumfanya Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli kuweza kuwa tumaini letu, na tutaweza kuona baraka za Bwana. Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu ametuambia yeye ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake, na kwa hivyo kama vyote vilivyomo ulimwenguni ni mali yake, basi tukimtegemea tutakuwa heri. Maandiko ikatuambia tutabarikiwa.
Amen.
Haleluya! Bwana awabariki na kuwatenda mema wakati tutakubali kumtegemea.
Amen.
Amen.
Amen.